Katika kuhakikisha vyombo vya habari vinakuwa na hali nzuri kiuchumi na mifumo thabiti ya kuhakikisha kuna kuwepo uwazi katika upatikanaji wa habari na kuvisaidia vyombo vya habari vichanga kwa kuviongezea uwezo wa kiutendaji kama sehemu muhimu ya habari kwa manufaa ya umma. Aidha, ni vyema tukatambua kuwa jukumu letu kubwa sisi kama wadau katika mjadala huu ni kuhakikisha kuwa tunakuja na mapendekezo ambayo yatawezesha wanawake, wanahabari, viongozi kupata fursa katika nafasi mbalimbali kwenye vyombo vya habari na kuhakikisha kuwa mapendekezo haya yataleta mafanikio kwa wanawake, kwani yatapata uzoefu wa hali ya juu katika tasnia ya habari. Uwezo huo utawarahisishia wanawake kutekeleza jukumu la kutafuta, kuchakata na kusambaza habari kwa kasi na weledi mkubwa zaidi na kuwafanya waandishi wa habari wanawake kuaminiwa zaidi mbele ya wamiliki wa vyombo vya habari. Ndugu wageni, nimeeleza kuwa mdahalo huu ni sehemu ya shughuli ya utangulizi wa kuelekea kilele cha maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani, ambapo kitaifa yataadhimishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 3 Mei mwaka huu jijini Arusha. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni habari kwa manufaa ya umma. 1, uhuru wa vyombo vya habari, kuendeleza nguvu kazi, mazingira mazuri ya sheria na sera ikiwemo hali bora ya ufanyaji kazi, ulinzi na usalama wa waandishi wa habari, ufahamu utoaji wa taarifa na vyombo vya habari ikiwemo masuala ya kidijitali. Ninaelewa kuwa haya maeneo niliyoyataja hapo juu ni muhimu sana kwa serikali na UNESCO. Hivyo niwasisitizie washiriki kuyajadili hasa kikamilifu ili tutoke na tutoe mapendekezo ambayo yatasaidia kutengeneza mpango mkakati wa kushughulikia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na wasichana. Ndugu washiriki, sisi kama wadau na watekelezaji wakuu wa sera na sheria kwa kupitia wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tutakuwa tayari kuchukua hatua za haraka baada ya kupata mapendekezo yetu yatakayotoka hapa, na hayo ambayo naamini yatakuwa yatatoa suluhisho la kweli changamoto za unyanyasaji wa kijinsia kwa kufuata misingi ya haki, sheria na kutekeleza, na sisi pia tutaendelea kutekeleza maazimio haya. Napenda kuwahimiza wadau wote wa habari, hususan waandishi wa habari, kuhakikisha mnaweka utaratibu unaowawezesha kufanya ufuatiliaji na uwajibikaji katika kutekeleza sera na sheria zinazomlinda mwanamke pamoja na miongozo kwa umma na jamii kwa ujumla.